Dhumuni la hafla hii ni kama ilivyozungumzwa, kwanza ni kuwapongeza kwa sababu kuna mchakato mkubwa ambao mmepitia mpaka kuweza kuonekana sasa kweli product mlizonazo zinaweza zikakompiti kwenye masoko yetu ndani na nje. Kwa hiyo mna qualify kutunukiwa vyeti. Kwa hiyo tunawapeni pongezi kubwa sana, sio kazi ndogo mlioifanya. Tunajua mmetumia resource nyingi sana, mmepambana sana mpaka kufikia hapo. Tunawapa hongera sana. Zoezi hili limeanza kwa kipindi cha Aprili mpaka Oktoba, na leo ilikuwa graduate watu 59, ndivyo ilivyo kwenye vyeti. Hata kama hajafika mtu, lakini tunasema kwamba na yeye amegraduate. Kwa hiyo hiyo ni jitihada kubwa sana, na haya mafanikio makubwa ya kupata leseni na vyeti vya kutumia alama za ubora wa TBS, kwa sababu kisha kuwa na nembo yako hapa imeandikwa TBS, mtu akishaiona tu anakuwa hana doubt yoyote, anajua hiki kitu ni kiko salama kwa matumizi ya mlaji. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana. Kipekee nichukue fursa hii kushukuru sana TBS kwa kufanya hafla hizi katika kanda zake, kwa kuanzia katika mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu mwanzo kufanya ile katikati Dar es Salaam kule ilikuwa ni changamoto kwa watu kutoka Katavi unasafiri mpaka ufike. Nimewasikia ndugu zangu wana Manyere wako hapa, na mimi nilianzia kazi na Manyere mwaka 93 nikiwa pale Nkomoro. Kwa hiyo nimefarijika sana kusikia mpaka na Manyere na yenyewe leo inakuja kugraduate hapa, sio jambo dogo. Tutaendelea kushirikiana na hizi taasisi nyingine zote zilizopo ikiwepo SIDO, TBS kama mkoa ni waratibu, macoordinator, kuhakikisha wapi kuna vikwazo vinatokea, tunahakikisha kama vikwazo vinatoka na ndugu zetu wanaweza kutembea. Na nimejulishwa kuwa wanaopokea leseni kama tulivyotamka ni mikoa 7: Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Kigoma. Hasa mtu kutoka Kigoma mpaka huku mpaka kufika Mbeya hapa sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa sana ambayo umeifanya na leo umekuja kushiriki na sisi kuweza kupata nini cheti chako. Aidha, nimejulishwa kuwa kipindi cha Aprili hadi Disemba kama tulivyosema, hawa wajasiriamali 59 na wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati watapata hizi leseni 59, lakini leseni za vyeti zitakuwa 39, sawa na asilimia 66.1 kama alivyosema kaimu mkurugenzi mtendaji mkuu, vitatolewa kwa wajasiriamali wadogo, na vyeti na leseni hizi ni kwa ajili ya bidhaa za vyakula, vipodozi, vifaa vya ujenzi, utengenezaji wa chaki, gesi, makaa ya mawe tumeyasikia na vifungashio. Napenda kuchukua nafasi hii pia kumpongeza awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwahudumia wajasiriamali wadogo katika kupata huduma za TBS bila malipo na gharama za ukaguzi za upimaji. Huko nyuma ilikuwa ni changamoto. Unakuta ndio bado unadunduliza kuita TBS, unaambiwa sio chini ya milioni 1 mpaka na kuendelea. Sasa hiyo gharama pia ni serikali imebeba huo mzigo. Nafikiri tuipigie makofi serikali yetu. Inajitahidi kujenga mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wanaochipukia waweze kufikia na yale malengo wanayokusudia. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana, sio jitihada ndogo.
Ndugu mgeni rasmi, wazalishaji walioko mbele yako ambao utapata fursa hapo baadaye kuwakabidhi vyeti na leseni za kutumia alama ya ubora ya TBS wamegawanyika katika makundi matatu, yaani wajasiriamali wakubwa, wakati na wadogo. Aidha, kwa kipindi kilichotajwa cha Aprili hadi Oktoba 2022, TBS imeweza kutoa jumla ya vyeti na leseni 462 kwa nchi nzima kupitia kanda zake saba, yaani kanda ya mashariki, kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kusini, kanda ya magharibi na kanda ya nyanda za juu kusini. Kati ya vyeti hivyo 462, jumla ya vyeti na leseni 59 vimetolewa na kanda hizi mbili, yaani kanda ya nyanda za juu kusini ambapo kuna vyeti na leseni 45 na kanda ya magharibi 14. Ndugu mgeni rasmi, kati ya vyeti na leseni 59 vilivyotolewa katika kanda hizi mbili, leseni na vyeti 39 sawa na asilimia 66.1 vilitolewa kwa wajasiriamali wadogo.
Vyeti na leseni hizo vinahusisha bidhaa za vyakula, vipodozi, vifaa vya ujenzi, chaki, gesi, makaa ya mawe na vifungashio. Wajasiriamali hawa wadogo wamehudumiwa na shirika pasipo kulipa malipo yoyote. Nisisitize jambo hapa kwa ruhusa yako mgeni rasmi kwamba katika uthibitishaji wa ubora kama wengine wamesema, vigezo ndivyo vinavyozingatiwa, kwa maana ya kwamba matakwa yale ya jengo linatakiwa liweje, lakini pia bidhaa inatakiwa iweje. Hayo ni mambo mawili ambayo yanazingatiwa ili kuweza kutoa cheti au leseni ya kutumia nembo ya ubora. Na kwa mantiki hiyo hakuna tofauti, yani hata angekuja akae hapa Bakhresa, akae sijui Mohamed Dewji hapa, thamani ya cheti au leseni kinachotolewa bila kujali ni mjasiriamali mdogo, mkubwa au wakati, thamani mbele ya uthibitisho wa ubora wa TBS, thamani ni ile ile.
Tutaka siku zote kwamba wale wazalishaji wetu ambao wamekidhi vigezo vya viwango ndani ya mchakato ambao tunao kwa ajili ya kuthibitisha bidhaa katika nchi yetu ya Tanzania, mwishoni wanapewa uthibitisho kwamba bidhaa zao zimekidhi vigezo, tayari ni salama kwa kuliwa au kutumiwa na wananchi, si tu wa Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Tunaamini mbele yetu hawa ni wadau wakubwa katika kuimarisha na kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia katika mikoa yetu ambayo tupo, hasa ya nyanda za juu kusini na kanda ya magharibi.
Pia kwa ujumla niwashukuru nyinyi wazalishaji kwa kuitikia wito wetu. Mmefika salama, tunashukuru sana. Tunaomba pia kwa wakati mwingine pia kunapokuwa na hafla kama hii, tunapowashirikisha mjumuike, tunaomba mje kwa wingi, kwani mkifika kama hapa watu watatambua bidhaa zenu, watu watatambua makampuni yenu kuwa yanafanya biashara kwa kufuata sheria za TBS na bidhaa zenu zimekidhi viwango. Tunawaomba muwe waaminifu. Mmekabidhiwa leseni leo kwa sababu bidhaa zenu zimekidhi matakwa ya viwango. Kwa hiyo mnatakiwa muendelee kulimaintain hilo kwa kuzalisha bidhaa ambazo zina viwango.
Napenda kuwaasa wenzangu ambao tumepata hizi alama leo na wale ambao wapo kwenye mchakato kwamba mchakato sio wa kificho. Huwa inafika mahali tuna yani naona wafanyabiashara au wazalishaji wa jasiriamali tupo karibia 5,000 au 10,000, lakini tunaokuwepo hapa leo tupo wachache. Tafsiri yake nini? Kuna watu ambao sasa tuna tafsiri tofauti kwamba labda unatakiwa kutoa rushwa kwa mfano. Huwezi kuwalipa maafisa wa SIDO au wa TBS, wao wanalipa mishahara mikubwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwalipa. Hata kama unatengeneza hongo, yani haiwezi kufikia yale malipo ambayo wao wanapewa.
Mimi ninachopenda kushauri pia, yani viwanda vingi watu wakiwaona TBS, yani wanaona kama wameona polisi. Mtu anakimbia, anaogopa, anahisi labda sio atakuja kufanya nini na nini. Mimi nilichokuwa naomba na pendekezo, TBS wawe kama rafiki kwa watu wote. Wawaelekeze watu vizuri ili watu wasiogope. Yaani mtu asimuone TBS akahisi kama amemuona, yani sio ameona kitu gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninapenda na naomba kushauri pia TBS wawe marafiki kwetu na wawe marafiki kwa jamii pia, wawaelekeze vizuri ili wawe marafiki kwetu.